Taasisi ya Mfuko wa Rais imeadhimisha miaka 18 ya kifo cha Mwalimu Nyerere kwa kutoa mafunzo ya mikopo ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo, mkurugenzi wa Taasisi ya Mfuko wa Rais wa Kujitegemea na mwezeshaji wa makundi ya wajasiriamali, Haigat Kitala, amewataka walemavu kutumia mikopo wanayoipata kwa malengo ili iweze kuwaendeleza.
Ni mfuko ambao unawawezesha wajasiriamali ili waweze kupata mtaji wenye masharti nafuu. Mfuko wa Rais ulichagua makundi makubwa mawili, kwamba ni vijana na wanawake pamoja na kundi maalum. Lakini tumesema pia hawa vijana lazima wao wamepitia kwenye mafunzo ya ufundi stadi. Yaani lazima shughuli unaoifanya uwe na ujuzi nayo, uwe umepitia ujuzi wa ufundi stadi. Lakini pia kundi la wanawake wao wamepitia aidha kwenye vikundi mbalimbali kama alivyokuwa anatambulisha mwenyekiti wetu hapa kwamba wengine mmepitia kwa mjasiriamali, wengine sijui mmepitia kwenye vikundi gani, lakini ile shughuli unaoifanya sio kwamba unafanya tu kwa kubuni au kwa kukopi, lakini una ujuzi nayo, unaelewa. Kama ni kutengeneza achali, unaelewa mpaka hiyo iwe achali, unaanza hivi, unaenda hivi, unafika pale.
Naye Janeti Gelama ambaye ni mlemavu alisema kuwa amenufaika na Mfuko wa Rais kwa kumwezesha kupiga hatua. Gelana amesema mwaka 2010 alikana kuanzisha kikundi baada ya kutafuta ajira bila mafanikio. Alienda SIDO na kujifunza kutengeneza vitu mbalimbali kama wine na achali ya embe na sasa amekuwa na mabadiliko makubwa.